Ni siku nzuri ya Jumanne, karibu sana uweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa, ikiwa leo ni siku ya toleo mahususi kabisa la Afrika Mashariki, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Ni siku ambayo magazeti haya yanakuwa na taarifa mbalimbali zinazohusu Afrika Mashariki, lakini pia habari za hapa nyumbani zote zilizogonga mwamba zinapatikana kwenye nakala ya magazeti ya siku hii ya leo. Nianze na gazeti la Daily News. Hii leo habari kubwa ambayo imepewa uzito wa juu na gazeti hili ni kuhusiana na kipindi cha miaka 4 ya Rais Magufuli. Habari kubwa ni ya sekta ya anga, namna ambavyo imepaa. Kichwa cha habari hii leo kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News ni kuhusiana na hiyo sekta ya anga, namna ambavyo imepaa. Lakini pia juhudi za kukuza ushirikiano Jumuiya ya Afrika Mashariki zaendelea vizuri, na serikali yafuta mamlaka za maji zipatazo 36. Kwa kina kabisa kisa cha kuzifuta, gazeti la Daily News leo toleo Afrika Mashariki lina undani wa taarifa hiyo. Mpango wa kujisajili cheti cha kuzaliwa kwa njia ya kielektroniki upo mbioni. Habari hiyo pia ipo leo kwenye gazeti la Daily News. Upande wa michezo, Stars yaiweka Equatoria kwenye target, lakini pia Boko kurejea uwanjani hivi karibuni na FIFA yambana Malinzi kwenye ukurasa wa michezo hii leo gazeti la Daily News toleo mahususi la Afrika Mashariki. Upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa hii leo ni ya uchaguzi serikali za mitaa, wapinzani waja kivingine, Jafo ajibu aliyoyajibu yapo humu kwenye gazeti hili leo la HabariLeo. Lakini mamlaka 36 za maji zafutwa, miji 50 yahamishiwa RUWASA. Ipo pia ya ruksa kusajili laini zaidi ya moja. Lakini pia shirikisho la kisiasa Afrika Mashariki sasa lanukia, ni miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo hii leo vimeandikwa na gazeti hili la HabariLeo. Upande wa michezo, FIFA yamshushia rungu Malinzi na Stars yatamba kupata dawa ya Equatorial Guinea na Ebitoke azichapa mbele ya waandishi. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi ni Brown Jonas, hakikisha unapata nakala ya toleo mahususi la Afrika Mashariki, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, ili uweze kusoma undani wa taarifa ambazo zinaandikwa na waandishi makini na mahiri. Asante na siku njema.